Jukwaa la namna hii tangu mwaka 2010 tukafanya kwa miaka kama mitano sita, lakini kwenye mwaka 2016 tulisimama kwa sababu ya fedha za kuweza kufanya kuwa na mkusanyiko kama huu. Lakini mwaka huu tumeamua kurudi tena kwa sababu tunadhani jukwaa kama hili linatoa fursa kwa wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya malaria kupata fursa ya kuangalia tuko wapi, tunaelekea wapi, lakini kuna afua gani mpya ambazo zinaweza kutumika katika kupambana na malaria nchini. Sisi tunashiriki kwa namna nyingi, mojawapo ni utafiti ambayo ndio kazi yetu kubwa, kuleta taarifa mpya kupitia utafiti kwenye afua mbalimbali ambazo tunazifanyia kazi, lakini pia kwenye utekelezaji wa afua. Tumeanza sehemu ya utekelezaji kwenye mikoa miwili ya Katavi lakini pia na Kagera. Lakini pia tunashiriki kwenye technical working groups mbalimbali za wizara katika kutoa ushauri kulingana na taarifa mpya tunazozipata kwenye tafiti zetu.
Kwa nini mmeanza na Katavi na Kagera?
Katavi na Kagera ni mikoa ambayo kulingana na takwimu za Wizara ya Afya au programu ya malaria, malaria iko kubwa kidogo, iko juu. Ingawa kuna mikoa kama Tabora pia na yenyewe, lakini ni mikoa miwili hii ilichaguliwa kwa sababu ya nilivyosema kwamba ugonjwa wa malaria uko juu, na ndio maana tunajaribu kwenda kusaidia kuweka hizo afua mbalimbali na kushirikiana na serikali na watendaji ili tuweze kushusha kiwango cha malaria ambacho kipo katika mikoa hii. Za vifo ambazo ni takwimu za serikali, kwa hiyo tunatumia takwimu zile zile ambazo zimetayarishwa kupitia mifumo rasmi ya serikali. Serikali ina mfumo wake wa kukusanya takwimu za afya unaitwa DHIS2. Kwa hiyo kupitia hizo takwimu na takwimu za wizara tumeweza kuona kwamba malaria iko juu kwenye haya maeneo na ndio tumeelekezwa tuende huko.
Majina yako tena?
Majina yangu ni Honorati Masanja, mkurugenzi wa Taasisi ya Afya Ifakara.
Cheo chako? Asante.
Sababu ni nyingi, inawezekana mojawapo ni kwamba afua zilizopo hazitumiki inavyotakiwa, lakini pia ni tabia za watu pia. Ukiambia ukipata malaria kimbia mara moja kwenda kwenye kituo cha afya ukapimwe na uanze dawa, lakini mtu anaweza kukuta akaanza kujitibia tu mwenyewe. Kadiri unavyokaa na vijidudu vya malaria ndio unavyoweza kusambaza kwa watu wengine.
Actually sisi kama wabunge kazi yetu sio kuweka mipango, lakini kazi yetu ni kuisimamia na kuishauri serikali. Kwa hivyo nachoweza kusema ni kwamba sisi kama bunge kwa kweli kazi yetu ni kuisimamia serikali, lakini pia kazi yetu nyingine kubwa ni kuishauri serikali juu ya sera mbalimbali ambazo inakuja nazo. Na kwa msingi huo serikali tayari wameshaweka mipango yao na wana ndoto ya kutokomeza malaria kufikia mwaka 2030, na sisi tunaunga mkono. Ni azma nzuri na ni azma ambayo inaweza ikafikiwa endapo mipango yote ambayo imewekwa na serikali itatekelezwa. Kwa hivyo kama bunge kwa nafasi yetu tuna wajibu tu wa kuikumbusha na kuihamasisha, lakini pia kuishauri serikali kama kuna mbinu mpya ambazo pengine hatuzitumii hapa ndani, basi sasa zitumike ili tuweze kufikia hiyo ndoto ya kutokomeza malaria kufikia mwaka 2030. Ni commitment nzuri kwamba walau tunawaza kutokomeza, sio kudhibiti kama ilivyo sasa.
Dokta, kwa nini Zanzibar tumefanikiwa huku hatujafanikiwa? Dokta, unaona wapi kuna changamoto?
Zanzibar walianza mapema kwenye hiyo ndoto ya kuanza kufikiria kutokomeza kuliko kubaki kwenye mikakati ya kudhibiti, na kimsingi kitaalam kazi zinazofanyika, afua zinazofanyika Zanzibar ndio hizo hizo pia zinafanyika huku mainland kwa kiasi kikubwa, tofauti ni ndogo sana. Kwa hivyo tunatarajia kwa kuwa na sasa na huku mainland, huku bara, Na kwenyewe kuna ndoto ya kutokomeza, basi tutafikia tu hatua ambayo Zanzibar tayari wameishaifikia.
Asante.
Imetosha.
Imetosha mzee.
Naitwa Dr. Ahmad Mohamed Makuani ambaye ni mkurugenzi wa afya ya uzazi, mama na mtoto, nikimwakilisha mganga mkuu wa serikali kwenye shughuli hii ambayo wanatafiti mbalimbali wanakutana kwenye ukumbi huu ili kujadili masuala ya malaria nchini kwetu Tanzania. Kwenye kikao kinachoendelea hapa ni kwamba tunafanya tafiti nyingi za masuala ya afya, na mara nyingi changamoto kubwa ni kwamba zile tafiti haziwafikii walengwa au hawajui matokeo na jinsi gani wanaweza kuyatumia yale matokeo. Kwa hiyo tafiti zinazotolewa hapa ndani ni tafiti zile ambazo zilikuwa zimelenga ili janga letu la malaria ambalo tumeona kwamba nchini kwetu tunapiga hatua kupunguza, lakini bado tuna mikoa baadhi ambayo inaonyesha hali ya malaria bado iko juu, mfano mikoa kama Mtwara, Shinyanga, tukichukua kama Kagera, na hii mikoa inaonyesha kwamba bado maambukizi ya malaria iko juu kwa kiwango cha 15% mpaka 20%. Kwa hiyo kuna mikoa ambayo bado pia tumeonyesha kwamba tumeweza kufanikiwa kupunguza hali ya malaria na imeshuka mpaka kufika chini ya 1%. Mikoa kama ya Kilimanjaro, Arusha, yote hii inaonyesha kwamba inapiga hatua na mingine mingi tu inapiga hatua. Kwa hiyo swali kubwa nadhani watafiti hapa wanataka kujiuliza ni kwa nini mikoa ile ambayo imeweza kufikia hali ya malaria kwa 1%, nini kimefanyika tofauti na mikoa ile ambayo mpaka sasa hivi hali ya malaria iko zaidi ya 15% mpaka 20%. Nini kiliweza kufanyika? Zanzibar wameweza, kwa mfano tumeona pale unazihesabu watu ambao wameathirika na maambukizi ya malaria ni wa kuhesabika sasa hivi. Kwa nini Tanzania bara tumeshindwa kufikia hatua kama hiyo? Kwa hiyo watafiti watakuwa wanaumiza vichwa hapa ndani kutupatia majibu, na majibu hayo yakitoka yatatusaidia katika kufanya mipango ambayo tutaweza hata huku bara kufanya vizuri zaidi na kupunguza malaria kwa muda mfupi kama tunavyotakiwa na malengo ya kimataifa kwamba ifikapo mwaka 2030 tuwe tumepunguza kwa kiasi kikubwa malaria na hata kuwa tumetokomeza.
Dr. Makuani, umezungumzia mikoa mitatu kwamba kiwango cha malaria kiko juu. Kwa ujumla wake nchi nzima hali ya ugonjwa wa malaria iko juu kiasi.
Bado kuna mikoa ambayo malaria iko kwa mfano mikoa ya kanda ya Ziwa, mikoa ya kanda ya Magharibi, mikoa ya pwani hii bado malaria iko juu, na tunahitaji kuweka jitihada kubwa katika kupunguza malaria. Mikoa ile ya nyanda za juu pamoja na nyanda ya kaskazini ikiwamo mkoa kwa mfano wa mkoa wa Kilimanjaro, Arusha na Manyara na mikoa ya kati hapo kama Dodoma, maambukizi bado yanaonekana yako chini zaidi.
Nyinyi kama serikali sasa nini kinafanyika?
Mengi yanafanyika, mojawapo ni moja, ili hizi afua mbalimbali ziweze kufanya kazi, hatua ya kwanza ni kupata rasilimali. Kwa hiyo kama serikali inatafuta rasilimali ndani ya bajeti yake yenyewe, lakini pia inatafuta rasilimali kwa wadau mbalimbali duniani ili kuendesha afua mbalimbali ambazo zinaweza kutokomeza malaria, zikiwamo zile afua, kwa mfano upatikanaji wa chandarua ambazo zimetiwa dawa na kuweza kupambana na mbu katika mazingira mbalimbali. Moja, kupambana mbu kwenye mazalia yake, lakini pia kupambana mbu mpevu ndani ya nyumba. Yote hayo ni afua ambazo zinaendeshwa na serikali.
Takwimu zikoje za vifo vya malaria?
Takwimu bado zinaonyesha kwamba malaria bado inaua, especially kwa watoto wa chini ya miaka 5 inachangia kwa kiasi kikubwa katika vifo vyao. Na hata kwa takwimu za vifo vya kina mama, malaria bado inachangia vifo vyao.
Majina kwanza.
Naitwa Zuena Mohamed Yusufu. Mimi ni mjumbe wa Baraza la Kutokomeza Malaria Tanzania.
Kikubwa sisi tunataka kufahamu, wewe kama mjumbe na ni balozi wa malaria, hebu tuambie nini ambacho unakwenda kufanya sasa kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 malaria inakuwa imetokomea?
Kama nilivyojieleza pale ndani wakati naulizwa swali, niliweza kusema kwamba kazi yangu kubwa ambayo iko mbele yangu na kwenye nchi yangu ya Tanzania ni kutoa hamasa kubwa kuhakikisha malaria katika nchi yetu inakuwa zero kabisa. Yaani tunasema malaria Tanzania yani itakuwa haipo. Yaani Tanzania bila malaria inawezekana kwa hali na mali. Kwa hiyo nitatumia kipawa changu ambacho amenipatia Mwenyezi Mungu kwenye sekta zote ambazo zinanihitaji kufanya kwa watu mbalimbali ambao tupo nao katika nchi yetu. Hata nyinyi waandishi wa habari tunawaomba mtusaidie hapo mlipo, huko mlipo, kwenda kupaza sauti, kufanya chochote ambacho kinawezekana kwa ajili ya kutokomeza malaria katika nchi yetu. Tumeweza kuona 2020, 21, 22 na sasa 2020, 23 malaria inakwenda kuisha kabisa. Kwa hivyo nikiwa kama balozi wa kutokomeza malaria nchini Tanzania, kwa heshima kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ninaenda kumheshimisha kwamba mpaka kufikia 2030 hatutakuwa na malaria kabisa katika nchi yetu.